Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu.
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tupo hapa kwa ajili ya dua. Leo ni kisomo cha 9 biidhnillah, tusemeni insha Allah. Lakini tuna furaha kubwa sana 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 kwa kuwa na shekh wetu ambaye pia ndio mwalimu wetu, ambaye yote mnayoyaona tunayoyafanya basi maalumati tumetoa hapa kwa shekh wetu Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe.
Mashaallah.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio kwa kila jambo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Kwa hiyo leo mimi sintakuwa na mengi sana ya kusema, kwa sababu yupo mwalimu wetu, yeye kila neno lake moja tunapolisikia basi tunazidi kuvuna thawabu zilizokuwa nyingi kabisa, na pia kwetu sisi tunaendelea kusoma kutoka kwake biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo tunapenda tutoe fursa kwake ili tuweze kuyasikiliza mazuri ambayo nasi tutakuwa tumejifunza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hilo amesema hapa ndugu yangu al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra kuhusiana na mambo mazuri sana. Mmoja katika dua, ukitaka wewe uweze kufanikiwa, basi miongoni mwa mambo ya msingi inatakiwa wewe uwe ni miongoni mwa watu waliokuwa bora kabisa. Yaani kwa maana ya kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unapomwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi lazima uwe na imani na yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu katika unalomuomba bila shaka atakupa kwa huruma na utukufu wake, iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe kwa mtindo unaotaka wewe au kwa mtindo mwingine, inawezekana Mwenyezi Mungu akakupa. Tusemeni insha Allah. Hasanul Basri katika maneno ya hikma anasema, idha aradta an ta'rifa husna dhannika ila Allah subhanahu wa ta'ala istimraruka bidduai walau ta'akhkharat ijaba. Anasema ukitaka kujijua au kuijua nafsi yako ya kwamba wewe una dhana nzuri sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pale ambapo utapoona kwamba wewe unaendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauchoki kwa namna yoyote, walau taakharatil ijaba, hata kama majibu ya unachokiomba yamechelewa kwako wewe haikukatishi tamaa, bado unaendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu wewe una yaqini na una imani na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijiona umehudhuria katika kisomo cha dua siku moja, ya pili unaona mi ndo kama Mungu mwenyewe anisikilizi kabisa, mambo yangu bado magumu, kesho sendie, umefeli. Dhana yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhana mbovu na huwezi kufaulu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Nataka nimpishe mwalimu leo, ndio atatufanyia majambo makubwa insha Allah biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu katika jambo fulani.
Lakini Mwenyezi Mungu akakupa kwa njia nyingine. Hapa naomba mnisikilize vizuri kidogo. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu katika mtindo fulani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa unalolitamani kwa mtindo mwingine kabisa. Sasa inawezekana we fikra zako zikawa zimekaa katika hilo ambalo loliomba, ukasema sijajibiwa, kumbe tayari Mwenyezi Mungu alishakujibu katika yale ambayo unayo yakusudia. Kwa mfano, labda inawezekana ukawa unamwomba Mwenyezi Mungu, unamwambia ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimesoma, nina vyeti, tena CV yangu ni nzuri kabisa, nahitaji, nimepeleka maombi yangu Benki Kuu, niwe meneja pale Benki Kuu. Ya Rabbi, naomba nijalie niwe meneja hapo Benki Kuu. Lakini malengo yako ni nini? Mtu akikuuliza unataka ufanye kazi Benki Kuu ili iwe nini? Unasema kwa sababu nataka watoto wangu wasome shule nzuri, mimi mwenyewe niishi mahala pazuri, lakini kadhalika na hata ndugu zangu niweze kuwasaidia katika majambo ya hapa na pale. Baada ya wewe kuwa unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalie uwe meneja Benki Kuu, lakini unayo malengo, nisomeshe watoto wangu vizuri, niishi mahala pazuri, lakini kadhalika niweze kusaidia na baadhi ya ndugu zangu wawili watatu katika hali ya aina moja au nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako. Kwa nini? Kwa makusudio, badala ya kukujibu kwa nia. Nia ni wewe kuwa meneja Benki Kuu. Makusudio ni watoto wako wasome shule nzuri na wewe mwenyewe uishi mahala pazuri. Anakuja kaka yako anakuambia, bana, mimi nimepata scholarship na kwenda kuishi Ulaya na kazi kule naenda kufanya miaka 15 Ulaya. Kwa hiyo nyumba yangu hii naomba ukae wewe katika hiyo miaka yote 15. Unaona Mwenyezi Mungu anavyojibu. Ukae katika nyumba yangu miaka mingapi? Mimi nipo zangu Ulaya nafanya kazi huko. Lakini kuhusiana na hawa watoto wako niachie mimi, kuhusiana na swala zima la masomo yao nitasimamia mimi mwanzo mwisho katika swala zima la masomo yao. Nini maana yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujibu dua yako kwa makusudio, sio kwa nia. Sisi tunakwenda vizuri eh? Makusudio yako ni watoto wako wasome mahala pazuri na wewe mwenyewe uishi mahala pazuri katika hali ya namna hiyo. Sasa unaweza ukabaki katika fikra zile, sijapata Benki Kuu, mambo yangu hayajaenda sawa. Hapana, umejibiwa, lakini kwa namna nyingine. Unaweza ukaomba dua, ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu naomba ujalie. Mathala, mfano, kuna mtu anaye mchumba wake anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba ujalie huyu bwana mkubwa tufunge ndoa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuweka nia hiyo, ndo anakubloki kabisa na kwenye simu yenyewe unasema hujajibiwa eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wakati wewe unaweka nia, unamwambia Mwenyezi Mungu naomba mtu fulani, mathala zungu, afanye haraka sana aje aoe mathalan, alafu sasa ndio Mwenyezi Mungu anajalia, anakubloki kabisa. Ukituma message ajibu, ukipiga simu apokei, mwishoni anaona kero, anakubloki lia mbali, umtolee kelele. Sasa wewe unasema da, dua yangu mimi haijajibiwa. Cha ajabu sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea mtu mwingine ambaye hata kukutarajia, anakuwa huyo na jambo linafanikiwa. Unaelewa maana yake? Mwenyezi Mungu amekubadilishia kwamba huyo zungu labda hakuwa mtu sahihi, ndio Mwenyezi Mungu anakubadilishia, anakuletea mtu mwingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo usikae ukatarajia majibu ya namna moja tu. Yapo majibu yanakuja katika hali za aina tofauti tofauti. Nafikiri namalizia mkasa wa mwisho nimpishe shekhe. Paliwahi kutokea mkasa mmoja kwetu sisi. Alikuja bwana mkubwa mmoja, ni mtu mkubwa sana katika nchi yetu hii. Mtu mkubwa sana. Nikisema mtu mkubwa haina maana mkubwa wa umri, ni mkubwa kicheo, yani ni mtu mwenye cheo kikubwa katika mamlaka yetu ya nchi yetu hii. Yule mtu wakati ule alikuwa anafanya kazi katika kampuni fulani, lakini akaja kwetu anaomba tumuombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ampandishe cheo.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, tumefanya dua siku ya Ijumaa, Ijumaa mosi na Ijumaa pili. Siku ya Jumatatu anakwenda kazini, anafukuzwa kazi. Semeni la ilaha illallah. Tumemwombea apande nini? Cheo. Alafu anafika kazini anatimuliwa, sasa tukutaki kuanzia leo. Unasemaje kama ni wewe hapo? Si utakuja hapa umenuna kabisa, yani ile dua mlionifanyia nyinyi haikuwa sawa sawa, bora ningebakia pale pale tu nilipokuwa. Hatari ujue. Kafukuzwa kazi yule bwana. Lakini sasa cha ajabu ambacho hata yeye mwenyewe alishangaa, akaambiwa bana, wewe ulifanya kazi hapa miaka 14, kuna stahiki zako, hatuhitaji kesho wala baadaye, tupige mahesabu, tufanye haraka haraka hapa hapa kila kitu. Ni jambo gumu sana kufanyika, lakini kwake liliwezekana. Kapewa kila kitu, hatukuhitaji tena. Akaja kwetu yule bwana, jamani bana, mimi nimekuja hapa, ile dua mlionifanyia namna gani? Sawa sawa kweli ile dua au kuna hisabu fulani mlizikosea? Tukamwambia imekuwaje? Sasa nimefukuzwa bana. Tukamwambia sisi tunajua Mwenyezi Mungu ametujibu dua yetu. Amejibu vipi sasa hapa Sheikh? Tukamwambia sisi tunafahamu hivyo. Basi ukimwona wajihi wake kama amekubali, kwa sababu tu sisi ndio tulomfanyia dua, mashekhe wake anatuheshimu, hawezi kutusemea vibaya, lakini mwishoni basi inshallah hakuna shaka. Na yeye akasema maneno ya faraja kidogo, basi huenda Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, inshallah. Akaondoka zake. Ijumaa tatu hiyo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, inafika Ijumaa, siku ambayo ndio tuloanza kufanya dua. Yule bwana anatupigia simu, anasema shekhe, kwanza nikushukuruni sana, nimeamini dua imejibu kweli. Kwa nini? Akasema naam, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao wote tulikuwa tunafanya kazi katika kampuni hiyo, wenzangu imeonekana kuna pesa nyingi sana haijulikani mahala ilipokwenda. Hivi ninavyokuambia wenzangu wote wametimuliwa kazini, lakini kadhalika na wana kesi ya kujibu mahakamani na hakuna hata mmoja wa kulipwa hata shilingi moja. Mimi nililipwa kila kitu. Kweli mimi nimepanda cheo kwa hali ya namna hii. Tusemeni la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Akasema hapo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli nimenusurika. Tena ikaja kuonekana kwamba hiyo fedha iliyopotea ni fedha ambayo imepotea baada ya kuwa huyu bwana yeye alishatolewa kazini, hakuwepo kazini. Kwa hiyo hahusiki na habari za hiyo kesi, inawahusu wale jamaa zake waliobakia pale. Sasa kweli mimi nimepanda cheo. Sasa vile vihela vyake akaanzisha kampuni yake. Mpaka leo ukimsikia ni mtu mkubwa sana, sitaki tu kumtaja jina. Semeni la ilaha illallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tusemeni amin. Kwa hiyo usione labda umemwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unijalie nipate mke mwema. Mke mwenyewe unampointi kabisa fulani, yule Adija yule. Alafu kuanzia hapo Adija ndo anakuambia mimi sikutaki. Ukasema dua haijajibu. Dua inachofanya inakuja kuondoa mabalaa, alafu inakupeleka mahala salama. Tusemeni la ilaha illallah. Ndio ilivyo siku zote. Yaani dua inakuja inaondosha mabalaa, alafu inakupeleka mahala salama. Ikiwa kuna sehemu ambapo ya kazi unayoiomba, ikiwa kuna matatizo, basi jambo la kwanza inashughulika na yale matatizo, alafu ndio mambo yanakaa sawa. Na jambo la mwisho, kuna watu wanajibiwa dua haraka na kuna watu wanajibiwa dua kwa kuchelewa. Huo ndio utaratibu namna ulivyo. Na hata dawa ziko hivyo hivyo. Kuna mtu akitumia dawa anapona mapema na kuna mwingine akitumia dawa anachelewa kupona. Hiyo ndio utaratibu namna ulivyo. Lakini kadhalika kuna mwingine inawezekana asipone kabisa, lakini kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na asbabi unayo mkononi, Allah atajalia kila la kheri. Tusemeni amin. Al-Imam Suyuti, namalizia hapo, ana maneno anasema, nuallilu bid-dawai idha maradna fahal yashfi min al-mauti ad-dawa wa nakhtaru at-tabib fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu al-qada wama anfusuna illa hisabin wala hasaratuna illa al-fana.
Anasema nuallilu bidawa, tuna hamu sana ya kutumia kila aina ya dawa na hasa zilizokuwa bora, idha maradna, pale ambapo tunapopata maradhi, tunapoumwa. Mara nyingi sana ni tuna haja ya kutumia dawa za aina mbalimbali. Lakini je, hiyo dawa unayoitumia bila kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaamini inaweza kufanya kazi? Inaweza kufanya kazi bila kutawakal kwa Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Na ndio maana utaona yapo madawa. Tuna mahospitali makubwa makubwa. Tuna hospitali ya Muhimbili inatibu kila aina ya maradhi, ndivyo sivyo ndugu zangu? Lakini kuna mtu anapelekwa pale hospitali ya Muhimbili kwa maradhi ya malaria na harudi tena, anarudi kafariki, si ndivyo? Lakini si maradhi ya malaria yanatibika jamani? Kwa nini tunampeleka pale ambapo tunaamini kuna matibabu bora na dawa bora, lakini kwa maradhi hayo hayo yenye kutibika na katika sehemu bora ambayo anaweza kutibiwa akapona, lakini anarudi na maradhi yake, au mwingine anarudi hali ya kuwa amefariki. Si ndivyo hivyo ndugu zangu, eh? Kwa hiyo hii ni kadari yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema fahal yashfi minal mauti ad-dawa, je, kuna dawa yoyote inaweza kumponyesha mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekadiria maradhi yako yawe ndo sababu ya kifo chako? Ipo dawa ya namna hiyo? Ingekuwa hivyo, kuna mabwana wakubwa sana hata wasingekufa. Hapa nchini kwetu kuna watu wakubwa sana na walikufa. Tena hawakufia hapa nchini, walitoka nje kabisa, Uingereza huko, na wakafa. Kwa nini? Waliamini Uingereza ndo kuna dawa nzuri zaidi kuliko za hapa. Lakini wakafanyaje? Ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dawa'u sabab, sawa, dawa ni sababu, wa shafi huwa Allah, mponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Anasema wanakhtaru tabib, na tunachagua daktari. Fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimu alqada, lakini je, daktari anaweza akawa ndio sababu ya kuchelewesha muda wa kifo cha mtu? Inawezekana? Inawezekana. Lakini akasema wama anfusuna illa hisabun, hazikuwa hizi pumzi tunazotoa ila zinakwenda kwa hisabu maalum. Sawa, pumzi tunatoa zinakwenda kwa hisabu maalum. Wala hasaratuna illa alfana, na mwisho wa kila mwanadamu lazima afe tu, hakuna namna. Allah atujalie kila la kheri, eh? Inshallah. Na jambo la mwisho ni kuambieni kama alivyosema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, hizi dawa ya ibtalu sihri, kuna watu wamekuja hapa asubuhi kuja kutuletea taarifa ya matokeo bora kabisa ambayo tayari yameanza kujiri. Kuna mtu mmoja, sitaki kumtaja, namuona kwa mbali, yeye alipata jana, akaenda kuitumia katika utaratibu ambao ulikuwa mzuri. Alichofanya yeye, alichukua kijiko kimoja kwa mujibu wa namna ambavyo alivyoeleza, akaweka kwenye maji takriban yasiyopungua lita 5, akachemsha kidogo, yakapata uvuguvugu hivi. Kisha baada ya hapo yale maji akagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza akanywa kidogo, kundi la pili akaoga katika mwili wake. Anasema wakati natumia niliweka nia, nikasema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, kuna mtu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu akanikimbia, sijui alipo, sijui huduma zinapatikanaje, na nina mtoto mdogo. Tusemeni la ilaha illallah. Anasema alipomaliza kuoga kakaa kama dakika 10 15, anaona simu yake inaita. Yaani huyo mtu takriban sasa hivi ana mwezi wa 9, haonekani, hajulikani alipo. Yaani ni hatari jamani, kuna watu wana roho ngumu. Hey, hatari sana. Basi anasema baada ya dakika kama 10 15 anaona simu yake inaita.
Namba ngeni haijui, anapokea asalamu alaikum. Bwana anaitika wa alaikum salam. Ah, nani mwenzangu? Yaani yule mdada anamuuliza nani mwenzangu? Ah, bwana mama fulani, wewe wakuniuliza mimi nani mwenzangu? Sasa nataka nijue. Mimi baba fulani. Ah, baba fulani eh. Kwani umefufuka? Maana na nyinyi kina dada mna maneno magumu magumu. Akasema kwani nilikufa lini? Kaambia maana mwezi wa 9 hujui mtoto wako anaishije, hujui yani watu wanaishi katika mazingira gani, kweli we mtu sawa sawa kweli? Yule bana akamwambia naomba uniwie radhi, nisamehe. Mimi nilitoka nikaenda katika harakati fulani za utafutaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu neema imepatikana patikana kidogo, lakini kiukweli kabisa nilikuwa sijielewi nina kitu gani kilichonipata mpaka nikaamua kukimbia katika mazingira haya. Yule mdada anasema nikawa mkali kidogo. Nikamwambia mambo gani sasa haya? Wewe unajua huyu mtoto wako huku anaishije? Yule bana akamwambia usimalize maneno. Mimi nipo mahala kidogo, nitakuja. Lakini kabla ya chochote, hebu acha kwanza nifanye jambo, najua nimekukosea sana. Basi kakata simu kama dakika 2 hivi, kukaingia message moja titi. Kutazama ile message akakuta shilingi 300,000. Mashaallah. Semeni la ilaha illa Allah. Basi yule bwana akapiga tena simu. Hapa maongezi yakawa mazuri tena, yale ya ukali yakapoa kidogo.
Lazima.
Sasa yule bwana akaanza kujieleza kwamba mimi sikuelewa kwa niliondoka hapo nyumbani kwa tatizo gani, sikujielewa kwa nini. Yani akaanza kumueleza mambo mengi sana. Na kisha akamwambia niko mahala fulani na ninafanya kazi na kazi yangu sasa hivi inakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi ninavyokuambia wiki ijayo nitakuja hapo nyumbani, kuna mambo makubwa nataka tuje tuyaweke sawa, alafu inshallah mambo yatakwenda vizuri biidhnillahil karim. Basi yule dada kaja hapa asubuhi, kaja kutupa habari hizo. Sisi tunachosema la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sasa na kuna mwingine tena alikuja akaeleza habari, inshallah hizo nitazieleza kesho. Leo nataka nimpe kwanza Sheikh wetu, mwalimu wetu aweze kutupa mawili matatu. Kwa hiyo inshallah kwa wakati huu moja kwa moja nimkaribishe Sheikh wetu ambaye ni mwalimu wetu. Yote mkisikia tunasema au tunayoyajua, basi mpishi ambaye aliyotupika sisi mpaka tukafikia katika hatua hii ni Sheikh Muhammad Kiumbe Al-Ghazali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ampe kila la khair. Karibu sana Sheikh wetu, na tuongeze umakini na usikivu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.